Viumbe navyo vinakutarajia ukae kwenye nafasi yako ili navyo viwe na furaha. Usifikiri hiyo miti watu wanawanga chini yake inafurahia kuwangiwa, nayo inashangaa, huu mji hauna mpendo hata mmoja, tusaidie. Isingetaka kuitika kwa miungu yao, lakini hiyo nafasi umepewa wewe pale ulipo. Acha kuhama kiwanja eti kuna mchawi. Wewe upo sio tu ili wewe upone, sio tu ili wewe uokoke, na viumbe vilivyoko viokoke, kwa sababu Mungu wako ni Mungu wa uumbaji. Haleluya! Vyote vinaugua. Usibadilishe ng'ombe kwamba wakupi maziwa mwaka huu. So far umeshabadilisha mara tatu mara nne na matokeo ni yale yale. Hauhitaji kubadilisha aina ya mfugo, unahitaji kubadilisha eneo la kiutawala unalotokea. Haleluya, haleluya. Unawakamua wakupi maziwa, sio kwamba hawana, wewe mwenyewe pengine unashangaa, lakini wakikuangalia ni mwenye dhambi, hawataki kumpa utukufu Mungu asiye Mungu wao. Wanasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Unabadili biashara ya kwamba inakupa hasara, sio suluhisho. Kwa sababu Mithali 14:23 inasema katika kila kazi mna faida. Maana yake biashara yoyote inatakiwa ikupe faida, yoyote inatakiwa ikupe faida. Isaya 48:17, yeye ni Mungu anayekufundisha kupata faida. Kwa hiyo kama ni mwana wa Mungu hutakiwi kupata hasara. Ukiona kuna hiyo shida, maana yake kuna eneo hujalimiliki, kuna eneo haujalitawala.